Wewe ni bado mtoto mdogo sana, huna unachokijua na wala hujui mazingira ambayo tunaishi nayo katika hiki kijiji.
Unamaanisha nini mjomba kusema hivyo?
Bado muda mchache tu utajua nini namaanisha.
Msiba.
Unastuka nini? Najua unajua kilichokustua. Nahitaji damu ya mjukuu wangu.
Babu, ni kweli mimi ni mwanaume wa kwanza kumwingilia mjukuu wako, lakini nilizifuta damu na kuzihifadhi chooni.
Unasemaje? Yaani unajua damu nimeitafuta kwa muda gani? Leo kirahisi rahisi tu kiwepesi wepesi unasema damu umeitupa chooni. Hivi una akili kweli wewe? Sasa nisikilize, nitakufanyia kitu hapa kijijini, wote watashangaa. Pumbavu.
Babu.
Mzee, unanishauri nini sasa kuhusu tulichokiongea ndani?
Unajua sisi ni wanamume, tunakuwaga na maamuzi ya kiume. Cha kukushauri, yule mtoto mzibe mdomo.
Nawezaje kumziba mdomo?
Ah, inawezekana kabisa. Wewe unashindwa nini? Kitu gani unachoshindwa wewe? Kila kitu unacho, tumekupa, unacho wewe, na sio kumziba mdomo tu, yule kumtia undondocha na ikiwezekana kumuua kabisa, apotee katika ulimwengu. Yai! Hapo mambo yako yatakuwa mazuri.
Huyu mtoto ndio kilikuwa kikwazo kikubwa sana, maana ananinyima raha. Isitoshe, maiti ya dada yangu ina wiki 2 sasa iko ndani. Kiukweli nilikuwa nakwenda kuadhirika katika hiki kijiji, uso wangu ningeweka wapi eh? Ningeishije mzee? Ila Waswahili wanasema mtu mzima ni dawa. Mzee, nakushukuru sana.
Usiogope, usiogope kabisa Bwana Mazanda. Sisi madhali tuko kwenye kazi hii, tumekubali kukata jongoo kwa meno. Kata jongoo kwa meno, tap, kwisha. Utafanikiwa mambo yako. Kata, mwaga maji.
Sawa, nashukuru mzee wangu.
Asante.
Sisi binadamu tuna roho dhaifu, malipo kwa maana ni dunia ni mapito. Amini usiamini, wachawi wapo na wanatesa wenzao, wanafuga majini na kula nyama za watu bila hatia, hiyo ndo furaha yao. Usiku ukifika wanaturimisha, tunakuwa vigoda vyao.
Kuja kukupa taarifa, hali ya mwenyekiti sio nzuri, kwani amenituma nije nikupe taarifa kwa sababu yeye hawezi kabisa kutembea.
Hilo nalifahamu. Mwenyekiti jana nilimtuma kwa mganga Chikuku aende kufuata ule msukule wa msiba. Na hata hivyo tayari nimeshamshauri inachukua urudi kijijini kwao kwa ajili ya matibabu, maana mimi sina uwezo wa kumsaidia. Lakini pia msijali washirika wenzangu, maana sasa hivi kijiji kipo mkononi mwangu. Tutakuwa tunatumia jeneza pale tutakapokuwa tunamhitaji mtu, ili kuepusha zahama kama hizi ambazo zimetokea. Vipi wewe kuhusu kile kitu ambacho tulizungumza? Naona siku zinazidi kwenda.
Mimi usiku wa jana kuamkia leo ile kazi nishaifanya tayari na nasubiri majibu tu.
Basi sawa, nenda.
Sawa.
Bora mchana kuliko usiku, afadhali ya simba la sio Mkamba. Anajikuta yeye Mungu mtu kugeuza wenzake misukule. Mganga Chikuku anatupambania.
Lola.
Habari.
Safi. Vipi?
Safi tu. Hivi unakaa hapa?
Ndio. Hapa ndo napoishi. Lakini mbona kama upo sawa?
Kangu, mi kweli wala hata sipo sawa. Yaani huwezi amini, nimekuja huku kijijini kwa sababu ya mama yangu. Kaka, mama yangu amekufa hii wiki ya pili sasa. Lakini cha kushangaza, mjomba hataki kutangaza msiba. Alafu pia hataki watu wajue.
Ina maana dada yake Mazanda amefariki? Na mbona wanakijiji wa hapa hatuna taarifa yoyote? Ama kweli dunia ina siri nyingi sana. Mimi nikushauri kitu. Wacha nikuache. Nenda huko unapotaka kwenda. Ila kama utahitaji msaada wangu, unaweza ukafika nyumbani ili nikushauri kitu.
Sawa, asante.
Haya.
Mwanangu, najua mwanangu, mimi naumwa tena naumwa kweli kweli. Yaani usiku wa leo sikulala, naona vitu vya ajabu ajabu mbele yangu. Nitapokufa, endapo nitapokufa, uende ukamwambie mjomba wako.
Hata hivyo mama, nilishindwa kumwambia mjomba, amesema atakuja. Mama, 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 mimi nitakuwa mgeni wa nani mama? Mama, mama, amka mama, amka.
Msiba.
Oho! Bora nilivyokutana na wewe mzee Kapaya. Lile jambo langu nishalimaliza.
Jambo?
Eh.
Jambo gani?
Sawa. Ile dadangu tayari nishamuua. Na hivi ninavyokuambia naelekea makaburini.
Sawa.
Kwenda kuweka mambo sawa ili mradi sisi tukija pale, yani tuweke tusipate shida tena usumbufu.
Sawa. Taarifa za msiba wa dada yako ninazo. Taarifa za msiba wa dada yako ninazo. Ila kwa upande wangu kuna shida kidogo.
Shida gani?
Shida iliyopo, kale katoto kangu kale kadogo kamwisho kananifuatilia fuatilia, nahisi kama kameanza kufahamu jambo. Kwa hiyo moyo wangu una hofu.
Ah, Kapaya, mtoto mdogo yake nepi, hilo lisikusumbue. Na nimeenda kwa Mkurungwa sasa hivi ana zana mpya tena nzito
ambazo zinaweza zikatusaidia hizo
sana kwenye shughuli zetu.
Ah, basi sawa. Basi sawa. Basi sawa, asante.
Sawa, mimi naelekea makaburini.
Sawa.